Familia moja katika kaunti ya Narok inaomboleza baada ya watoto wao watatu kufariki baada ya kuanguka ndani ya bwawa la maji lenye kina cha futi 6. Inadaiwa kwamba watatu hao walikuwa katika shughuli za kufua wakati kisa hicho kilipotokea.
Jana akaenda kufua nguo akiwa na kijana anaitwa Vincent Momoima.
Ni kumbukumbu za mwisho kwa familia hii, uchungu na upweke ukiwa ni hali yao mpya baada ya kupoteza wana watatu kwa mpigo.
Hawa watoto wangu mi nilikuwa nawapenda, lakini Mungu ndiye alikuwa anawapenda sana. Tungezuia hata kama tungekuwa na uwezo tungezuia, lakini hatukuwa na uwezo. Lakini Mwenyezi Mungu yeye alikuwa na uwezo.
Dina Bonareri ambaye ni mama watatu hao anashindwa kustahimili uhalisia huu, japo kwa ugumu anatuelezea anayoyakumbuka mara ya mwisho kabla ya wanawe kukosa kurudi nyumbani.
Tukakuta manguo zimeanikwa hapo, mitungi iko hapo, besheni ziko ndani ya maji na manguo ziko ndani ya maji. Mi nikafikiria watoto yangu walianguka kwa mtoni. Nikasema ngoja nifurute hizi nguo, pengine wako juu ya maji, nione kama wako hapo. Nikafuruta nguo zote, ninafuruta sikikuja na hiyo besheni, hakuna watoto.
Kisa hicho kilichotokea katika bwawa hili la Olturoto lenye takriban futi 6 lililoko katika eneo la Ntulele, Narok Mashariki, limewaacha familia hii na kidonda kisichokuwa na tiba.
Sasa watoto walipokuja kufua nguo jioni wakakosekana, hao watoto hawakurudi. Tuliposunguka hapa usiku yote kuwatafuta, alafu asubuhi yake tukajaribu kuangalia, tukapata makarai na manguo yake vile walikuwa wamefua, tukaona iko hapo mahali walikuwa wanafulia. Sasa kutoka hapo tumeimagine ya kwamba pengine hao watoto wako kwa hii damu. Tukaenda tukapiga ripoti kwa polisi, naye pia wakakuja, tukatoa watoto tukapata wote watatu.
Kufuatia kisa hiki, wakaazi wa eneo hili wameonywa dhidi ya kuwaacha watoto pekee katika maeneo hatari kama haya. Jumba hili likiwa taswira kamili ya familia hii ambayo inaishi kwa vibarua vya kawaida, wakitumai watawapumzisha wana wao kwa amani. Gladys Koech, Runinga ya Citizen.